Wamasai, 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 hero suba Wamasai, ile kitu mlifanya jana Wamasai ni kitu ya aibu katika nchi yetu ya Kenya. Hamwezi chukua msichana mmoja mnachapa wanaume 10. Ni wapi sheria inaruhusu ati msichana kama amekosana na bwana yake, hata kama ameleta mahari? Mimi kwa kimila yetu ya Waluhya, venye nimepeana kwa mahari kwa bibi yangu, nikikosana na yeye na sijazaa na yeye, naenda kufungua zile ng'ombe. Kwa kimila ya Mluhya, hata ikuwe ng'ombe moja naifungua, inarudi nyumbani. Lakini Wamasai wanachukua sheria kwa mkono kudhulumu huyu msichana, wanampiga mbele ya kamera. Isitoshe, wanachukua huyu msichana wanaenda kufungia kwa nyumba, wanamrape na wanampiga tena. Nataka niambie Murkomen, kuna vitu zingine lazima zichukuliwe serious. Hao Masai wenye walifanya hiyo kitendo, hao wanaume, si jamii yote ya Wamasai, hao wanaume individual wenye walifanya hiyo kitendo ya kudhalilisha huyo mama na viboko na marungu, mama analia, na in fact huyo mama imesemekana alikuwa mjamzito. Murkomen, wewe ndio waziri wa usalama, shika hao Masai.
Alafu niingie kwa lugha ya Ung'enge. Haya, mimi kwanza nakubaliana na ndugu zetu kwamba wa Sudan ni mandugu zetu. Mimi naitwa Luke Ochieng Odongo Odumba. Tulitoka pahali panaitwa Bahr el Ghazal in South Sudan, in a village called Pambubu Pakwach.
Pambubu,
Pambubu Pakwach.
that is nice.
Mimi ni mwanahistoria. Tukiendelea, naomba speaker, kwa sababu pia unajua tunatumia vitu zimetengenezwa na mkono za binadamu, aniambie mada ya kwanza ni gani.
Luke, nimekwambia nini yenye Raila alikuwa,
Kwa nini Raila hakuenda Kisii? Kwa nini Raila hakuattend?
Wacha nianze na hiyo.
alafu ingine umeijua.
First of all, before I engage in the matter of today, I want to say this, and I'm giving a strong warning to any Somali who is not Kenyan. We have Somali Kenyans and Somali non-Kenyans. There is a Somali Kenya, Somali, I don't know whether it's a Somali Kenyan or Somali Somali. I have tracked my phone. I don't have a phone now. I've lost my iPhone 13 Pro Max, and I know the person who has it.
Go and slap him.
I'm not going to engage the police. I'm not going to engage the police. I'm just going to take 3 people from Bunge, and we are going to forgive him.
Yeah. Yeah.
Thank you. Raila Amolo Odinga is an enigma.
Pambubu Pakwach.
Why would Kisii people be uncomfortable when Raila does not attend their meeting, when the other day they threw stones at Raila Odinga? Kisii community has never given Raila the more than 50% of votes. So we don't care about their votes. They are, to us, they are so negligible. We don't care. So Raila as the co-president was handling some other important duties because the president is currently not in the country. So Simba Arati, this is a special message to you. When you are the Dagoretti member of parliament, you are my close friend. But since you went to be a governor, you have started disrespecting His Excellency Raila Amolo Odinga. It is Raila Amolo Odinga who gave you the platform to become a member of parliament. And I know you have a position in the executive committee of the party. We shall relinquish that post. Mada ya pili ilikuwa gani? Hiyo ni mada ndogo sana.
Wasudanese wanaua Wakenya.
Raila Kisii. Nimeanza na hiyo ya Raila Kisii.
Sudanese wanaua Mkenya.
Sudanese. There is a incoming trend that is very obnoxious and even cantankerous, that Sudanese and Somali individuals are harassing Kenyans who have been born in Kenya. There are 3 types of ways that you can become a citizen of Kenya. You can become a citizen of Kenya by birth. All of us here are citizens of Kenya by birth. You can become a citizen of Kenya by registration. You can become a citizen of Kenya by naturalization. So anybody who has got a Kenyan citizenship by birth should be given respect. I respect Sudanese a lot because even Garang was a Luo. John de Mabiel is a Luo. Salva Kiir de Mabior is a Luo. Omputu Sakartienta is a Luo. So we do not have any issue with Sudanese, but we have issues with these small elements of you who are causing mayhem in this country. Whoever sleeps with an itchy anus must wake up with smelly fingers.
Can you repeat in Kiswahili?
Wewe.
Speaker amekataa.
Wewe. Ah, wewe.
Nuru, nikienda hivi, nikienda kukubaia soda na kuexplainia.
Ah, wewe.
Okay.
Eti umesema msemo gani?
Whoever sleeps with an itchy anus must wake up with smelly fingers.
I'm not understanding speaker.
So Nuru anakuambia urudie kwa Kiswahili.
Please, I beg.
Achana na Nuru.
You can repeat in Kiswahili.
Speaker amekataa.
Achana na Nuru. Achana na Nuru.
Sijamaliza kuongea.
Oh, si unamalizanga na nini? Na hizo quotes zako.
Hapana, leo naziweka katikati.
Leo ninaziweka katikati.
A foolish man will complain about a hole inside his pocket, but a wise man like Ken will use that hole to scratch his balls.
Hey. Hey. Hey.
Unapiga makofi na umesema hujasikia akisema ile ya kwanza.
Oh, sijasikia hii pia.
Yeah.
Arudie.
Amesikia jina yake.
Watu pia
Amesikia jina yake.
So we are saying Kenya is a democratic country and a welcoming country. You can see that you are promoting Burundians here.
Tuseli dona, tuseli kahawa.
Rwandese wanatunyoa, Wakongo wanatuchezea rumba. Kama leo naenda rumba Japan wanacheza pale Vibro West, Nairobi West. Mimi ndakuwa hapo. Sasa sisi tunawaheshimu sana na tunawasupport sana, lakini ikifika ni mahali mnataka kuua wamama wetu juu ya 500, unarusha mama mpaka chini. Mimi naomba President Ruto, najua kuna sheria kwamba mtu apewe life sentence, lakini sisi siku yoyote tutapata foreigner ameua Mkenya, tutamchoma kama tunachoma Wakenya wenzetu, sembuse foreigners. Mada ya mwisho ni gani? Nimeongea mbili.
Si umemaliza hizo mbili.
Wacha nimalize na yangu.
Hatuko na ya tatu. Ah, si umema.
Wacha nimalize na proverb. Chinua Achebe in his book, A Man of the People, page 67, paragraph 4, line 3, says that unless a penis dies when he's still young, it must one day eat a bearded meat. Mimi masaying zangu zote ni za tabia mbaya. Mimi ni malaya. Asanteni.
You can repeat in Kiswahili.
So Ruto akaambia Raila, kama unanifanyia kitu hivi, nifanyie hivi.
Hivyo hivyo hivyo.
Raila hawezi kataa because yeye ni Mkenya kama wewe.
Aliombwa, aliombwa.
Unanielewa?
Unungera ila Kodinga.
Order, order, order.
So Raila ako sawa. Wacha Raila afanye Ruto kazi. Na mimi ndo nasema hivi hapa Jacaranda, kama 2027 bado Raila atafanya William Ruto kazi mpaka 2032.
Utaota ndoto, utakunia wewe.
Haiwezekani.
Mimi nataka niambie wale wa ODM kama
Kalonzo Musyoka.
Order, order.
hao marafiki zangu.
Nuru na nani mwa?
Mimi nataka niambie wale wa ODM kama hao marafiki zangu. Kama unajua wewe kazi yako unataka Raila aende simame 2027, sahau.
Jina Raila.
Baba Raila Amolo Odinga this time round, wacha support William Samoei Ruto.
Naanza tu
Because huyu William Samoei Ruto ndio alisupport Raila Amolo Odinga 2007. Mpaka Raila Amolo Odinga alipata prime minister. Ingekuwa William Ruto angekuwa hapo. Sasa hata tungepata cha chief, tungekuwa tunang'ang'ana mpaka sasa hii. So tuheshimu huyu president bwana. Msidharau president kwa sababu ni Kakonde.
ni ukweli.
Huyu mtu ni rais bwana, alishinda zile kura mingi na alikampeni Kenya mzima, tulikuwa na Uhuru Kenyatta huyu tumbo kubwa sasa hapa.
Kura mingi 200,000 votes.
200 vote bwana.
Kura mingi ni gani?
Hiyo si kura moja.
Wewe pia ongea vizuri.
Wewe.
Saa hii Uhuru Kenyatta juzi jana alikuwa anaongea hapa mambo ya serikali. Yeye angekuwa wakati alikuwa president alifanya nini? Hata kama alifanya kazi, kwa nini hiyo wakati alikuwa anataka presidency hako amesaidia Raila?
Alifanya nini? Alikula pesa ya watu wa corona na KEMSA.
Wewe ni silolana.
So saa hii anakuja hapa anatuambia ati wewe William Samoei Ruto hakuna kitu anafanya. Wewe ulishindwa kuibia Raila Amolo Odinga kura.
Alikuwa na nafasi.
So wacha William Ruto afanye na Raila Amolo Odinga. Kama 2032 tutajipanga chini ya William Samoei Ruto.
Hapana, Raila ndo anaamua.
Order, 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 Nuru.
Raila ndo anaamua.
Luku bwana, Luku acha kelele.
Mtu anasema nini?
So mimi nashindwa na vijana wengi sana Kenya hii. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, nyinyi wa Kenya wote, this time round nataka mfuate mtu kama mimi. Mimi naona mbele kisiasa. Jana juzi niliambia nyinyi hapa. Hii vijana walichoma, walikuwa wanaweka vitu, walikuwa wanakonga bendera yetu.
Kupita tu mbele ya kamera.
Walikuwa wanakonga bendera yetu.
Niliwaambia hapa, siliwaambia hapa juzi. Huyu jamaa, wao jamaa wataenda kushikwa. Ukiona Maoria, niko na Maoria marafiki zangu nimekuja nao kwa bunge. Mr. Speaker, niliwaambia Oria marafiki zangu wengi hapo watatu, rafiki yangu nilikuja nao kwa bunge. Hao ni wa Kenya. Hao sio chokora. Hao ni wa Kenya, si wa nini? Hao ni wa Kenya hapa. Lazima tushie hao Oria. Wale wakora wawili walipiga sisi, walilipa bendera yetu, tuliwashika jana kwa sasa wako ndani.
Kweli kabisa, correct.
Hiyo ndio serikali ambayo tunataka. William Samoei Ruto anafanya na anatenda. Wewe kama unaona kama atendi, wewe Sudan yuko hapa karibu. Mimi nataka nimalize na hii mada ya watu wa Sudan. Hao walikuja wakaua huyu mama yetu hapa. My friend, kwanza mimi nataka mimi Wajaluo wako hapa. Nyinyi ndio watu wa Sudan. Hao Wajaluo wewe. Wewe ndio Sudan. Enda ongea na watu wenyu.
Hata mimi ni Msudani.
Kwani wewe sio Msudani?
Ona mimi ni Msudani, hebu niambie.
Hao Wajaluo wako hapa, nyinyi watu wa Sudan. Enda ongea na Wajaluo wenyu wa Sudan, wawache kwa watu Kenya. Hatuwezi kubali mama ambaye anafanya kazi yake anateseka kulea watoto wake. Ati wewe ni Sudanese unakuja kuua mama ati juu ya 5,000. Hatuwezi kubali. Mimi nataka niambie serikali tena, vile nilipiga kelele hapa Jacaranda, William Ruto alisikiza. Nataka niambie wa Sudanese sasa hiyo tunataka washikwe.
I hope hajaua mjaluo.
Tunataka washikwe. Hatuwezi kubali. Hii Kenya watu wa Sudan wanakuja kuua sisi hapa. Hii ni Kenya yetu. Umeshasikia Mkenya ameua watu huko kwao?
Hapana.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna.
Sisi kama serikali, mimi naongea niaba ya serikali. Huyu jamaa, hao jamaa, huyu mtu alifanya hii jambo pale Kilimani. Leo by kesho asubuhi mnasikia ameshikwa.
Ameshikwa ama amechomwa?
Na tunataka akishikwa apewe wananchi wa deal na yeye.
Apewa azikwe akiwa hai.
So mimi nataka niambie wale Wajaluo wote wako Kenya. Nataka tuongee na hawa ndugu zetu. Hapa Kenya si kwao, hadi wa Sudanese wa huko kwao, Wajaluo huko. Sisi ndio sisi Wajaluo huko. Nataka tuheshimu wa Kenya. Kama wewe umeandika Mkenya made kazi yoyote, mheshimu Mkenya. Hii Kenya tunaheshimu Kenya yetu. Tunatutaki vitu za upuzi ya kuwa wa Kenya hapa Kenya hapa. Nataka niambie polisi wetu pia wafanye kazi na heshima. Kama vitu kama hizi fanyike immediately, washike hao watu. Thank you very much.
Umesema unaambia mandugu zetu watulia.